Naitwa Samson Meda, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Njombe mjini. Leo tarehe 15 tumeanza mafunzo yanayokusudia kutujengea uwezo juu ya usimamizi wa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka huu kwa maana mwaka 2025. Mafunzo haya yanakusudia kwa ujumla kutengenezea mazingira rahisi na wezeshi lakini yenye ufanisi ya kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo sisi kama watendaji wa tume, wajibu wetu ni kuhakikisha tunazingatia maelekezo, mafunzo, lakini miongozo, sheria na kanuni ili tuwatendee haki wananchi kupata haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wao kwa utaratibu ambao ni wezeshi na utaratibu mzuri kabisa.
Wito ni nini kwa wananchi kujitokeza kushiriki katika mchakato wa uchaguzi ili kupata viongozi wa kuongoza?
Wananchi wajiandae tu na uchaguzi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iko makini, lakini inaendesha mambo yake kwa utaratibu mzuri kabisa, maandalizi yako vizuri, lakini watendaji wake pia wako makini na wanaendelea kujengewa uwezo ili watekeleze jukumu lao kwa ufanisi. Kwa wananchi wawe na amani, wajiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Ni miongoni mwa wale mliokula kiapo. Nini kauli yako kupitia kile ambacho mmekiapa na watarajia nini wananchi kupitia kiapo chenu?
Sisi kwa ujumla tutaviishi viapo tulivyoviapa leo hii na matamko tuliyotoa leo hii. Kwa hiyo yatakuwa ni mwongozo na dira ya kutuongoza kufanya kazi zetu kwa weledi, lakini pia bila kuathiri ama kukiuka sheria, taratibu na kanuni za uchaguzi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.